Amen. Tunaweza kukaa sasa. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina. Asante kwa kuja, umenitia moyo uliyekuja, na asante kwa sababu umeitikia. Tumetangaza kwa wiki kadhaa na hata Jumapili tena tumekumbusha, na wewe umekuwa mtoto mtiifu. Mungu akubariki sana. Basi tutakuwa na somo katika semina yote hii linaitwa Umuhimu wa Dhabihu katika Biblia. Umuhimu wa dhabihu katika Biblia. The importance of sacrifices in the Bible. Hili neno dhabihu limetumika sana kwa wana wa Israeli, wanajua sana dhabihu. Yaani ukiwaambia dhabihu walikuwa wanaielewa vizuri sana. Labda kwa kizazi hiki inawezekana isieleweke sana, dhabihu isieleweke sana, lakini nataka tu nikukumbushe Yesu alifanyika dhabihu. Sasa kwa sababu ya hilo tutakuwa na maelezo mengi sana. Of course tunaanzia huko kwa wana wa Israeli katika Agano la Kale mpaka tutakapofika kwa Yesu Kristo katika semina hii tunayoianza siku ya leo. Andiko kuu la semina hii lipo katika Yohana 1 mstari wa 29. Nafikiri hata kwenye lile tangazo la kuhusu semina hii mnakumbuka niliweka hili andiko kwa wale ambao ni wafuatiliaji, au ulichukua tu na kuliposti pasipo kuangalia kwamba kuna andiko gani. Yohana 1 mstari wa 29, Biblia ya Neno inasema, kesho yake Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi ya ulimwengu. Na kuna andiko lingine ambalo Yohana huyu huyu, huyu ni Yohana Mbatizaji alikuwa anazungumza haya, ambaye alimtangulia Yesu kumtengenezea njia, kumtayarishia njia. Kuna andiko lingine linafanana na hilo. Hapa alikuwa na wadress watu wote waliokuwa wamekusanyika, akawaambia, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi ya ulimwengu. Lakini unaweza ukaangalia pia Yohana 1 mstari wa 35 hadi wa 36. Mstari wa 35, siku nyingine tena katika harakati za kazi za Yohana Mbatizaji, siku nyingine tena inasema na yenyewe kesho yake. Mstari wa 35, kesho yake Yohana alikuwa pale pamoja na wanafunzi wake wawili. Ukifuatilia haya maandiko, hawa wanafunzi wawili walikuwa ni Yohana yule kipenzi cha Yesu pamoja na Andrea ambaye ni kaka yake na Petro au ndugu yake na Petro. Na hawa wanafunzi, kumbe Yohana pamoja na Andrea walikuwa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Sasa inasema kesho yake Yohana alikuwa pamoja na wanafunzi wake wawili, hawa jamaa. Alipomwona Yesu akipita alisema, tazameni mwana kondoo wa Mungu. Hilo andiko ni la muhimu sana, mwana kondoo. Yesu anaitwa mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu. Na ukisoma hii mistari ambayo sio somo langu, hawa jamaa wawili hao wakamfuata Yesu wakamuuliza, wewe Yesu unaishi wapi? Alafu siku hiyo akaenda kukaa nao, na ndivyo alivyochagua Andrea pamoja na Yohana wakawa wanafunzi wake wa kwanza. Actually wanafunzi wake wa kwanza kabisa ni Yohana pamoja na, baada ya kuwa ametoka kubatizwa kule Jordan, ni Andrea pamoja na Yohana. Sasa walimfuata wakakaa naye wakazungumza naye. Wewe soma hiyo story, very interesting story. Lakini mimi interest yangu ni hii anavyomtambulisha. Yohana anamtambulisha Yesu kama mwana kondoo wa Mungu. Maana yake nini? Utambulisho huu ulikuwa unamlinganisha Yesu na dhabihu ya wanyama. Kuitwa mwana kondoo. Mwana kondoo ni mtoto wa kondoo. Wazungu nasema lamb, lamb, lamb sio tofauti na ram. Ram ni kondoo dume, lakini lamb ni kondoo teketeke, yani bado mchanga mchanga. Sasa ndio maana Biblia za Kiswahili zinasema mwana kondoo, lakini ukiangalia za Kiingereza zinasema lamb of God. Sasa huyu mwana kondoo, Yesu anatambulishwa kama mwana kondoo kwa maana ya kwamba Yesu ni dhabihu kama wanyama, anamlinganisha na actually sijui kwa nini, lakini kwa sababu ndio kazi hasa iliyomleta kuwa dhabihu. Ilimleta kuwa dhabihu, na huyu aliyemtangulizi wake Yohana Mbatizaji anamwelezea kama mwana kondoo. Hamwambii tu mwana wa Mungu, anasema huyu ni mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mwana au ni dhabihu ya wanyama katika Agano la Kale, na hasa mwana kondoo wa Pasaka. Unajua katika Pasaka Waisraeli walikuwa na Pasaka, tutaipitia katika moja ya mafundisho, tutaipitia hiyo Pasaka. Walichinja mwana kondoo na anaitwa mwana kondoo wa Pasaka, the Passover lamb, mwana kondoo wa Pasaka. Sasa alivyokuwa anamwita huyu, alikuwa anamaanisha hasa kwamba ni dhabihu, anakuja kufanya kitu kinachofanana na dhabihu. Kwa hiyo kilichomleta Yesu ni kuwa dhabihu, na ndio maana utambulisho huu ni wa muhimu sana kipindi hiki cha Pasaka. Tunapotafakari, Bwana kaweka moyoni mwangu tutafakari kuhusu dhabihu. Kwa hiyo neno kubwa sana ni dhabihu, na ni jambo la muhimu sana hata kwa kanisa kuelewa, sio tu kipindi hiki cha Pasaka, lakini kanisa kuelewa undani wa dhabihu. Na ndio maana tutatafakari sana kwa siku hizi nne za semina hii ya Pasaka. Tutajifunza kuhusu umuhimu wa dhabihu katika Biblia. Kama nilivyosema, ndio somo linaitwa umuhimu wa dhabihu katika Biblia. Mkazo utakuwa katika maagano yanayohusisha dhabihu. Nimeongeza neno jingine, maagano. Kwa hiyo hii dhabihu hatutaiangalia dhabihu tu, lakini tutaangalia maagano yaliyohusisha dhabihu zilizotolewa. Na hizi dhabihu niwaeleze tu mapema, zilikuwa zinatolewa ili kuuawa na kumwaga damu. Makusudi ya dhabihu zilikuwa zinatolewa na lazima zichinjwe, ziuawe na kumwaga damu. Tutakwenda kuangalia maandiko mengi tu na story nyingi za kuhusu dhabihu. Kwa hiyo maneno muhimu sana katika semina hii ni agano, ni dhabihu, ni mauti au kifo, ni damu. Kama unataka kujua mambo ambayo nitakuwa nayazungumza sana ni agano, ni dhabihu, ni mauti au kifo na damu. Kwa hiyo hivi vitu vitakuwa vinakwenda. Mahali nikitaja agano, kwingine nitataja dhabihu, kwingine kifo, kingine au mauti, kingine nitataja damu. Sasa umuhimu wa dhabihu katika Agano la Kale, nikuletee mambo machache tu katika Agano la Kale, lakini tutakuja kupitia pia Agano Jipya. Sasa leo nitakuwa naanza na Agano la Kale, lakini kabla sijaeleza umuhimu, kwa sababu nimekuambia umuhimu wa dhabihu katika Biblia. Sasa ninaanzia Agano la Kale, nitakuja kupeleka kwenye Agano Jipya. Sasa umuhimu wa dhabihu katika Agano la Kale. Sasa kwanza tuelewe agano ni nini. Kifupi sana, agano ni mapatano. Agano ni mapatano au ahadi takatifu kati ya Mungu na wanadamu kwa muktadha wa kibibilia. Sawa, hata marafiki walifanya maagano. Hata juzi mnakumbuka nilikuwa nazungumza kuhusu Yonathani na Daudi, walifanya maagano, ni kweli. Lakini hapa ninazungumzia kwa muktadha wa damu ya kupatanishwa, damu ya kufanya mahusiano na Mungu. Agano ni mapatano au ahadi takatifu kati ya Mungu na wanadamu inayohusisha kujitoa na wajibu mahususi kwa pande zote mbili. A covenant is a sacred agreement or promise between God and humans involving specific commitment and obligations on both sides. Yaani agano linahusisha Mungu anafanya nini na wewe unafanya nini. Kwa hiyo tunapozungumza agano, Mungu ana wajibu na mwanadamu ana wajibu. Na ndio maana ninakutoa katika historia ya agano ya amini ya dhabihu, uone dhabihu ilikuwa na maana gani katika agano. Sasa maagano husababisha kujenga au kuimarisha mahusiano kati ya Mungu na wanadamu. Kama ni mapatano, maana yake inajenga mahusiano. Kwa hiyo siko mbali sana na somo la mwaka huu ambalo linasema divine connections. Na mnakumbuka niliwaambia kwamba connection ya kwanza kabisa ni wewe na Mungu. Hata Yesu akasema mkae ndani yangu, mkae mmeunganishwa na mimi. Kwa hiyo mahusiano, Yesu alikuwa anazungumzia mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Sasa hii ambayo ninakwenda kukizungumza, hili agano, elewa tu kwamba maagano husababisha kujengwa kwa mahusiano au kuimarishwa kwa mahusiano. Kuna nyakati Bwana alipokuwa akitaka pia hata kuimarisha maagano, wanatoa dhabihu tena. Sasa hiyo ni kukupa tu kidogo. Sasa kuna very interesting story katika Biblia ambayo nimeikuta ikanishangaza kidogo, lakini nilikuwaga naielewa nasoma, lakini sielewi sana. Agano pia linaitwa wosia. Actually testament maana yake ni wosia. Nitakupa andiko. Hii tunasema New Testament au Old Testament. Lile neno testament haijatumia New Covenant. Si unajua Biblia haitwi agano. Ile agano la kale Kiingereza imeitwa Old Testament. Alafu agano jipya imeitwa New Testament. Sasa ile testament actually inamaanisha covenant pia, lakini hasa inamaanisha wosia au will kwa wale wanaopita kwenye Kiingereza. Hebu tusome katika hii kulifafanua hili. Sijaingia sana katika Agano la Kale, lakini nafafanua neno agano ili twende vizuri katika semina hii. Hebu twende katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 halafu mstari wa 16 hadi wa 18. Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 16 hadi Biblia ya Neno. Biblia ya Neno, alafu nitakusomea tafsiri zingine. Biblia inasema hivi: kwa habari ya wosia ni muhimu kuthibitisha kifo cha yule aliyeutoa. Wosia si mnajua? Yaani mimi nikitoa wosia kwa watoto wangu, utakuja kusoma mimi nimesha dedi, nimeshaondoka. Kwa hiyo mpaka mtu afe ndio wosia unakuwa na nguvu. Sasa anasema kwa habari ya wosia ni muhimu kuthibitisha kifo cha yule aliyeutoa, kwa sababu wosia huwa na nguvu tu wakati mtu ameshakufa. Kamwe hauwezi kutumika wakati yule aliyeuandika bado yuko hai. Wanangu, msisorolee mali zangu wakati niko hai. Nasikia jua hili? Yaani mpaka nife mtakuja kusomewa wosia niliandika. Kila mtu atapokea kulingana na nilivyoandika. Hii ndiyo sababu hata lile agano la kwanza halikuweza kutekelezwa pasipo damu. Kwa hiyo unaona sasa damu, agano, wosia. Anyway, twende kwenye maandiko hayo hayo. Biblia ya SUV Kiswahili cha zamani nasema maana agano la urithi lilipo. Unaona? Kiswahili cha Neno inasema wosia. Hii inasema agano la urithi. Sawa eh? Hicho ndio ilikuwa interest yangu. BHN inasemaje? BHN inasema kwa kawaida wosia hutambuliwa tu kama kifo cha yule aliyeufanya huo wosia kimethibitishwa. Kwa hiyo Kiswahili cha kisasa BHN nayo inasema ni wosia, na Neno naye anatumia Kiswahili cha kisasa, lakini cha zamani kinasema agano la urithi. Kwa hiyo hiyo linaitwa agano la urithi. Sasa kwenye Kiingereza ambayo labda nianze na New King James Version. New King James Version nikisoma tu mstari wa 16 anasema, for where there is a testament. Biblia zenu nafikiri zinasema hivi.
Kwa hiyo hilo agano la urithi limeitwa testament. Kwa hiyo ndio maana tunaita New Testament na Old Testament. Lakini hapa anasema where there is a testament there must also of necessity be the death of the testator. Sawa eh? Aya, twende kwenye Biblia ya nini hapo? Amplified Bible. Amplified Bible, hebu tusome hapo Amplified. For where there is a will. Umeona eh? Will ni nini? Si ni wosia eh? Where there is a will and testament. Yeye ameyatumia yote. And testament involved, the death of one who made it must be established. Haya, nimalizie na NIV. NIV naye anasemaje? Huyu amesema tu will and testament. Sasa angalia huyu New Testament, huyu NIV anasema in the case of a will it is necessary to prove the death of the one who made it. So unaona eh? Kwa hiyo mnaona haya maneno yanatumika interchangeably. Will, covenant, testament. Kwa hiyo nachotaka kusema ni hivi. Okay, kwa ajili ya kufafanua, agano pia linapotambulika kwamba wosia, na wosia ni nini? Kwa maneno ya kisheria, neno wosia humaanisha hati ya kisheria inayoeleza jinsi mali ya mtu inavyopaswa kugawanywa baada ya kifo. Mali zake zitagawanywa namna gani baada ya kifo. Sasa hiyo wanasheria nafikiri wapo kana Grace hao watanisaidia. Nafikiri niko sahihi. Kwa hiyo ungesema ni wosia, maana yake ni namna ya mgawanyo wa mali za yule atakaye kufa. Sasa ngoja nikutie moyo tu. Yesu ilibidi afe ili kwamba iwe na uthibitisho wa kisheria. Niwaambie mapema, kifo cha Yesu kinamaanisha tuna uhalali wa kurithi mambo ya Mungu. Kwa sababu the one who was, ambaye alikuwa ndio mdhamini wa agano, alikufa. Ilibidi afe. Naanza kuambia mapema kabisa kwamba Yesu, umuhimu wa kifo cha Yesu ilikuwa ni kwamba tupate uhalali wa ahadi za Mungu. Kwa sababu aliyelifanya ni Yesu, na kitendo cha kufa kumbe kilikuwa ni kuhalalisha ahadi za Mungu katika maisha yetu. Sasa agano halifanyiki bila damu na kifo, tumeshaona. Kifo lazima kiwepo, lazima kumwagike damu kama tulivyosoma katika mpaka mstari wa 18. Na ndiyo maana agano la kale Biblia inasema, na hata agano jipya yalihitaji damu na kifo. Tukisema agano la kale palihusisha kifo, palihusisha damu, palihusisha dhabihu. Lakini tukisema pia agano jipya ilihusisha damu, ilihusisha kifo, na ni kuhalalisha pia kwamba tunaweza kurithi yale ya Mungu. Na of course kwenye watu wa agano jipya walikuwa wanatumia damu ya wanyama. Sasa katika agano la kale, tuendelee sasa. Agano la kale tuna matukio mengi yanayohusu utoaji wa dhabihu, yapo mengi sana. Sasa sina mpango wa kuyasema yote, lakini nitaweka mkazo katika tukio ambalo linahusisha damu lakini linaitwa agano. Kwa sababu sio kila tukio liliitwa agano. Sio kila tukio la kutoa dhabihu liliitwa agano. Hivyo katika semina hii nitalenga zaidi matukio ya dhabihu yaliyofanyika katika maagano, kwa sababu ni mapatano ya Mungu na wanadamu kama nilivyokuwa nimeshafafanulia. Hata mataifa, by the way, hata mataifa ya kipagani yalikuwa yanawazunguka wana wa Israeli yalikuwa na mfumo wa kutoa dhabihu kwa miungu yao na kufanya maagano na miungu yao. Hata leo watu wanafanya maagano na miungu, si mnajua? Wala sio kitu cha siri. Na mnajua huwa inahusisha damu. Na ndio maana unaambiwa nenda katoe mtoto wako. Unaambiwa nenda katoe mkeo, tena utoe kile unachokipenda. Si mnajua? Waulizeni wale wanaofanikiwagwa kwa njia za kipagani. Na kweli wanapata, sikatai. Maana wamefanya maagano. Hata shetani alimwambia Yesu, niabudu ili nikupe vyote. Shetani anatoa, sio kwamba hatoi.
Wala msi yale ni feki feki feki, hawapati. Wanapata. Na tena wanapata zaidi wakiwa waaminifu kwenye agano la miungu yao. Sasa that's not my topic. Sasa mimi katika semina hii nataka nikuonyeshe umuhimu wa wewe na wewe kukaa vizuri katika agano na Mungu ili na wewe upate vyote unavyovihitaji. Ndio mkazo wangu. Kwa hiyo hii ya wapagani nitaachana nayo. Mimi namzungumzia Mungu aliye hai, aliyemtoa Bwana wetu Yesu Kristo kwa dhabihu. Na hiyo ndio huyo ninazungumza. Sasa agano la kale lina maagano makuu mawili ambayo hasa yalihusu Mungu na wanadamu. Agano la kale na yakahusu vifo na umwagaji wa damu. Yapo makuu mawili, yapo madogo madogo, lakini makuu mawili. La kwanza ni agano kati ya Mungu na Ibrahimu na uzao wake. Tutakwenda kulipitia kwa undani. Kithiolojia tunaita agano la Ibrahimu au Abrahamic Covenant. Wanatheolojia, mara ya kwanza mimi nilipokwenda kwenye theolojia nikasema, kwani msiseme tu Abraham's Covenant? Wanatheolojia nao wana matatizo yao jamani. Yaani wanatakiwa wawe special special kama nyewe madaktari mnasema posterior and interior. And eti posterior ni nini? Muulize Karo. Posterior ni nini Karo? Sehemu ya nyuma. Yaani sema huku, nasema ni posterior. Naona sasa mambo haya. Sasa na wanatheolojia wenu tukikwambia Abrahamic Covenant, unanielewa? Inawezekana Karo akasema, why Abrahamic? Kwa hiyo tunaliita Abrahamic Covenant au Kiswahili kabisa ni agano la Ibrahim, na lilifanyika kabla ya sheria za Musa, na nitakwenda kwenye undani wake baadaye, lakini lilifanyika kabla ya sheria za Musa, na hili ni moja ya agano tutakalojifunza katika semina hii. Lakini agano la pili ni agano kati ya Mungu na Waisraeli kupitia Musa katika mlima Sinai. The covenant between God and the Israelites through Moses at Mount Lilifanyika wakati Mungu anampa sheria au torati. Sasa hili lilikuwa more structured kidogo na lazima nilipitie kwa sababu lina mambo ya msingi sana tutakapokuja kuzungumza agano la Yesu Kristo. Lilifanyika wakati Mungu anampa sheria au torati Musa pale mlima Sinai. So mnakumbuka alitoka na vibao vimeandikwa sheria. Sasa huko pia kulifanyika agano, tutalipitia kwa ajili ya Waisraeli ambao ni uzao wa Ibrahimu, na kithiolojia tunaliita Mosaic Covenant. Hey, sio Moses. Tunaita Mosaic Covenant. Wanatheolojia tunaita agano la Musa Mosaic Covenant. Katika semina hii tutajifunza pia hili agano. Sawa eh? Tutaenda kwa undani. Kwa hiyo leo nitaanza na agano la Ibrahimu. Alafu kesho nafikiri nitazungumza la wana wa Israeli. Sasa kwa nyongeza tu, katika hili la wana wa Israeli pale mlima Sinai lilitanguliwa na tukio ambalo lazima nilizungumze, lazima. Ni tukio la kutoa mwana kondoo, na ambalo hata huyu tuliyemsema nani huyu Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wakati Musa anawatoa wana wa Israeli Misri, kuna tukio lilitokea la kuuawa na kumwagwa damu ya wana kondoo. Waliitwa wana kondoo wa Pasaka, mwana kondoo wa Pasaka, the blood of the Passover lamb. Ingawa tukio hili ukiangalia pale ukilisoma katika hayo maandiko haliweki kwa wazi sana kama lilikuwa agano. Halionekani sana kama, halitajwi kwamba haya naweka agano sasa. Aliwaamrisha tu wachinje mwana kondoo, na lakini ni kipengele cha muhimu sana katika agano kati ya Mungu na Waisraeli. Ni kipengele cha muhimu sana. Actually unaweza kaona liko kama connected na lile lililofanyika Sinai. Na kuna baadhi ya maandiko huwa yanatoa clue, yanatoa viashiria kwamba na lenyewe lilikuwa ni agano. Tutapita katika hayo maandiko. Kwa hiyo kwa semina hii tutajifunza pia tukio hili la mwana kondoo wa Pasaka, kwa sababu pia tuko kwenye Pasaka. Actually liko connected kabisa na Pasaka hii tunayoifanya. Hata wana wa Israeli waliita Pasaka. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza sana hili nalo.
katika umaalumu wake. Okay, sasa tuende kwenye agano la leo ambalo nitazungumza kwa dakika chache zilizo mbele yangu. Nimeshaweka msingi wa yale ambayo ninakwenda kuyazungumza, nafikiri umenielewa. Sasa niende kwenye agano kati ya Mungu na Ibrahim. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni agano kati ya Mungu na Ibrahim na uzao wake. The covenant between God and Abraham and his descendants. Uzuri ninafundisha watu ambao tayari nimeshawaeleza sana kuhusu habari za Ibrahim. Kwa hiyo Mwanzo, hata pasipo kuisoma, Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, tunaona Mungu akimpa ahadi Ibrahim. Maneno tu pasipo agano, hapakuwa na kumwaga damu wala nini, ni just a list of promises. Kulikuwa na orodha ya ahadi. Akamwambia kwanza kwamba anakwenda kumpa ardhi au nchi mpya. Mnakumbuka? Anamwambia ondoka katika nchi ya baba yako na mama yako, ondoka katika jamaa zako na watu uliowazoea, ondoka kwenye jamii yako uende katika nchi ambayo nitakupa. Na tunafahamu sasa vizuri kwamba hiyo nchi aliyompa ni Kanaani, kwamba iwe urithi kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Kwa hiyo Mungu alimpa nchi ya Kanaani. Tulishapitia hilo na sina haja ya kwenda kwa undani huo. Lakini pia ahadi ya pili muhimu ilikuwa ni kupata uzao. Yeye alikuwa ni tasa. Mnafahamu Sara alikuwa tasa. Ibrahimu hakuwa tasa, yeye alikuwa anaweza kuzaa. Na ndio maana alizaa hata na yule nani Habili. No, Hajiri. Kwa hiyo uzao ilikuwa ni moja ya ahadi kwamba unakwenda moja ya kitu unapoondoka, nitakupa ardhi au nitakupa nchi, lakini pia nitakupa uzao, mtoto ambaye huyu mtoto atakwenda kuleta wazao wengi pia. Sawa, eh? A lot of descendants. Kwa hiyo kulikuwa na ahadi ya uzao. Lakini la tatu, kulikuwa na ahadi ya mali na umaarufu. I'll make you great. Nitakupa, I'll bless you and make your name great. Atamfanya kuwa maarufu na kuwa na mali nyingi. Na tulishajifunza kuhusu utele wa baraka. Lakini pia ahadi nyingine ilikuwa ni baraka kwa mataifa yote duniani. Na tulishakuja kujifunza hili litimizwa kupitia Yesu Kristo. Kifupi, hizi ahadi zote tulishajifunza zilivyotimia. Sasa lakini ambacho ni very interesting, hazikutokea tu, Mungu hakuishia kumwambia tu maneno. Ilifika mahali ameendelea kumwahidi, kumweleza, kumfahamisha, kumjulisha, kumkumbusha, lakini akaona isiwe tabu. Na hasa wakati Ibrahimu anaanza kuingia fadhaa, mifadhaiko kuhusu hizi ahadi za Mungu. Akasema mbona kama sitapata? Akawa na maswali mengi. Wakati anajiuliza Mungu ili kuthibitisha kwamba alichosema ni kweli, akafanya agano la damu. Akafanya agano la damu. Hebu twende katika kitabu cha Mwanzo sura 15. Mwanzo sura 15, nitasoma mistari nafikiri yote 21, alafu baadaye nitatoa maelezo ili tuweze kuyafuatilia vizuri haya mambo. Haya, mimi nasoma kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno inasema hivi: baada ya jambo hili. Jambo gani? Sura ya 14 ni kwamba Ibrahimu alikuwa ametoka kupata ushindi wa kumkomboa Lutu na familia yake walivyokuwa wametekwa. Sasa Biblia inasema baada ya jambo hilo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika maono, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Mungu anamtia moyo Ibrahimu, anamwambia mimi ni ngao yako, mimi ni thawabu. Ngao manake ni mlinzi. Na niliwaambia kwamba inawezekana labda Mungu aligundua kwamba ana wasiwasi kwamba sasa hapa nimeanza kuwa naingia kwenye vita na wafalme wanaozunguka zunguka. Inawezekana sasa hata yale niliyoahidiwa na Mungu yasitokee. Kwa hiyo Mungu akamtia moyo akamwambia mimi ni ngao yako na mimi ni thawabu yako. Lakini Abrahamu akasema, haya mafadhaiko yake yanaanza.
E Bwana Mwenyezi, utanipa nini na mimi sina hata mtoto? Kumbuka uliniahidi uzao. Sasa hizi ahadi inakuwa kama ni sound fulani hivi. Nyie mnasema vijana wa mjini sound. Unanipiga sound. Mungu, hivi hii mambo unanikumbusha kumbusha. Mimi sina mtoto na atakayerithi nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski, mtu kutoka kule Dameski, kutoka Sham. Anasema huyu ndio anakwenda kunirithi. Alisha conclude kwenye akili zake, huyu atakayenirithi. Na ilikuwa ni kawaida kwamba urithi, unakumbuka agano ni urithi pia. Jamani, mimi muwe mnanielewa vizuri, ndio maana nimewaambia. Sasa anasema Bwana, huyu sina namna, ambaye nakwenda kumrithisha ni mtumwa wangu. Atakayerithi nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, hukunipa watoto, hivyo mtumishi katika nyumba yangu ndiye atakuwa mrithi wangu. Mimi ndicho nimesha conclude. Sasa Bwana, inakuwaje? Ndipo neno la Bwana likamjia, mtu huyu hatakuwa mrithi wako, bali mwana atakayetoka katika viuno vyako utapata mtoto wa kwako mwenyewe atakayekuwa mrithi wako. Akatoka nje akasema, tazama, tazama juu kuelekea mbinguni na uhesabu nyota, kama hakika utaweza kuzihesabu. Ndipo akamwambia, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Sikiliza, huyo mtoto nitakayekupa atakuja kukuletea watoto wengi sana. Utakuwa na watoto kama nyota za angani. Kama unaweza kuhesabu hizo nyota, basi ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Haya, mstari wa 6 muhimu sana, nitakuja kurudia baadaye. Abrahamu akamwamini Bwana, naye kwake hili likahesabiwa kuwa haki. Mstari wa 7. Pia akamwambia, okay, ameshamwamini. Akamwambia, okay, thank you sir, ninakuamini kwa hayo uliyosema kwa habari ya mtoto. Sasa hebu tuendelee na hoja. Pia akamwambia, mimi ndimi Bwana, yani Mungu sasa. Anamwambia, mimi ndiye Bwana niliyekutoa toka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii uimiliki. Oho, umeanza kuleta shida tena. Tumemalizana swala la mtoto, unaanza kunieleza tena kuhusu nchi. Mstari wa 8, lakini Ibrahimu akasema, e Bwana Mwenyezi, nitawezaje kujua kwamba nitapata kuimiliki? Can you prove to me? Kama na wewe ulivyo na mashaka na wasiwasi katika ahadi za Mungu. You are not alone. Sio wewe peke yako. Najua hata leo washirika wa Kristo tukiambiwa kwamba Mungu anabariki, watu hawaamini. They don't believe. They don't trust. And sometimes they doubt. Yani wanakuwa na mashaka. Hata ukimtia moyo kwamba Bwana hili linakwenda kupita, anamwambia wapi? Nitaelewaje? Sasa wewe sio peke yako. Sasa Mungu huyu Ibrahimu anasema, lakini Abrahamu akasema, e Bwana Mwenyezi, nitawezaje kujua kwamba nitapata kumiliki? Can you prove to me? Hebu nihakikishie, fanya jambo ili nijue. Unajua kwa maneno mengine sina hati miliki, na ni kweli. He doesn't have a title deed. Hana kitu. Akamwambia, lakini akasema, Bwana Mwenyezi, nitawezaje kujua kwamba nitapata kumiliki? Sasa sikiliza mstari wa 9. Ndipo Bwana akamwambia, niletee mtamba wa ng'ombe. Sasa the business starts. Anambia sasa wewe, nafikiri huo wasiwasi wako na mashaka yako kuhusu mimi, hebu tuyamalize sasa. Leo nataka kumalizana na wewe. Leta ng'ombe, alafu mbuzi na kondoo dume. Kachague mbuzi na kondoo dume, alafu kila mmoja wa miaka 3, specifically ng'ombe wa miaka 3 dume na mbuzi na kondoo, pamoja na hua na kinda la njiwa. Ina maana yani kama njiwa wale wa mwituni pamoja na wale wa kufugwa. Biblia za Kiingereza inasema kuna pigeon alafu kuna nini? Dove. Sasa anasema Abraham akamletea hivi vyote, amemletea wanyama. Abrahamu akamletea hivi vyote, akampasua kila mnyama vipande viwili. Ibrahim, nani amekwambia? I just told you to bring me animals and now you are killing them. Sasa hivi unaziua. Unakufa. Damu imwagike. Alielewa. Jamani, kifupi tu Ibrahim alielewa kinachoendelea.
Alielewa sasa ni wakati wa kuweka agano na Mungu. Na alijuaje? Usiniulize sana. Abrahamu alikuwa ameshazoea sana kukaa anatembea na Mungu, anajua. Kwa hiyo anamwambia akawapasua vipande viwili, kisha ndege walao nyama wakatua. Okay. Nirudie mstari wa 10. Abrahamu akamletea hivi vyote, akampasua kila mnyama vipande viwili, akavipanga kila kimoja kuelekea mwenzake. Lakini kwa hivyo ndege hakuwapasua vipande viwili. Kuna namna ya translation, sina haja ya kupitia. Kwa nini hao ndege wawili hakupasuliwa? It's not my topic today. Kisha ndege walao nyama wakatua juu ya mizoga, lakini Abrahamu akawafukuza. Ameshakata vipande. Mimi nimeshakata vipande, nimeshawapanga nusu huku na nusu huku. Ina maana huku nusu nyingine huku nyingine huku, alafu naacha njia katikati. Ndivyo ilivyokuwa inafanyika, nitakuonyesha maandiko. Abrahamu, okay, kisha mstari wa 11, kisha ndege walao nyama wakatua juu ya mizoga, lakini Abrahamu akawafukuza. Wakati jua lilipokuwa linatua, Abrahamu akashikwa na usingizi mzito, giza nene na la kutisha likajaa juu yake, akasinzia jamaa. Sijui aliwaachaje hao ndege walikuwa nakula. Mungu amsaidie. Inawezekana labda kwa sababu jua lilikuwa linazama, walikuwa wanaondoka na wenyewe. Kisha Bwana akamwambia, anatoka kwenye usingizi mzito. Bwana anamwambia, ujue hakika kwamba wazao wako watakuwa wageni. Sasa hebu tuanze kuelewana Ibrahim. Wazao wako watakuwa wageni kwenye nchi ambayo si yao, nao watafanywa watumwa na kuteswa kwa miaka 400. Wewe umeomba kujua vizuri. Utazaa watoto, alafu watoto wako watakuwa watumwa kwa miaka 400. Lakini nitaliharibu taifa lile watakalolitumikia kama watumwa. Misri mnafahamu yaliyomtokea Farao. Na baadaye watatoka huko na mali nyingi, mali nyingi, watatoka na mali nyingi. Tutapitia walivyotoka Misri hao wazao. Wewe hata hivyo utakwenda kwa baba zako kwa amani, kuzikwa katika uzee mwema. Wow. Kwa hiyo mimi sitaona. Anataka uthibitisho kwamba watoto watarithi, lakini anaambiwa hutarithi sasa. Si unataka tuongee, tuelezane sasa ukweli kabisa wa mambo. Haitatokea katika kipindi chako, wewe utakufa, utakwenda kuzikwa kama wazazi wako wengine, wa baba zako walivyolala. Katika kizazi cha 4 wazao wako watarudi hapa, kwa maana dhambi ya Waamori bado haijafikia kipimo kilichojaa. Wakati jua, tuendelee hapo, wakati jua lilipokuwa limezama na giza limeingia, tanuru la moshi, moshi na mwali wa moto, moshi na moto unaowaka vikatokea na kupita kati ya vile vipande vya nyama. Nitakwambia kwa nini ilikuwa inatokea. Kifupi ni Mungu alipita katikati ya vile vipande vya nyama, kilio kulia na kushoto, ambavyo Ibrahimu amevikata. Biblia inasema moshi siku hiyo Bwana, okay, mstari wa 17. Wakati jua lilipoanza kuzama na giza limeingia, tanuru la moshi na mwali wa moto unaowaka vikatoka na kupita katikati ya vile vipande vya nyama. Siku hiyo Bwana akafanya agano na Abrahamu na kumwambia, nitawapa wazao wako nchi hii, kuanzia kijito cha Misri hadi kule mto mkubwa Frati, yaani nchi ya Wakeni, Wakenizi, Wakadmoni, Wahiti, Waperizi, Warefai, Waamori, Wakanani, Wagirgashi na Wayebusi. This is a serious thing. Unaweza ukaisoma kwa haraka usielewe hii story. Sasa ngoja nikupe maelezo alafu baadaye tumalize kwa leo. Mara kadhaa Mungu alishatamka kuhusu baraka kwa Ibrahimu kwa kinywa tu, kumweleza itakuwa hivi, itakuwa hivi, utabarikiwa hivi, utapata hiki, watoto, nchi hii nitakupa. Mara nyingi alirudia hivyo vitu. Mnaona hapa Ibrahimu anaanza kupata wasiwasi. Madam Mungu kamtokea akamwambia tumalizane, nimuulize maswali kuhusu hizi ahadi zitatimiaje? Sasa hapa Mungu anaamua kufanya yafuatayo, ikiwa ni pamoja na agano. Na hili agano tutakavyojifunza huko mbele, maagano ya wana Israeli mengine yalikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, atonement.
Lakini hili lilikuwa ni kwa ajili ya kuthibitisha ahadi za Mungu. Bahati nzuri kwa Yesu, tutakapokuja kuona kila kitu cha ahadi, yani hiyo mfumo wa dhabihu za zamani zinawekwa kwa Yesu, ikiwa ni pamoja na ahadi ambazo Mungu katuahidia. Lakini hapa Abraham ilikuwa ni agano la kuthibitisha ahadi. Si mmeona? Ibrahimu alikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo Mungu ili kuthibitisha akaweka agano. Sasa mambo ambayo yalitokea mengine sitayaongelea, nitakwenda kujikita kwenye agano. Kupitia maono haya alimwondolea woga, akamwambia Ibrahimu, usiogope, mimi ni ngao yako na mimi ni thawabu yako, na kumhakikishia kwamba ataendelea kumlinda na ataendelea kuwa thawabu, na kwamba baraka kwake ataendelea kuwa ni zawadi kwake. Jambo la pili, akamthibitishia Ibrahimu kwamba atatimiza ahadi yake, yani ya uzao pamoja na ardhi. Tumeona. Lakini ili kuthibitisha sasa, kufanya imara hizo ahadi, Mungu anaamua kufanya agano na Ibrahimu. Mungu alikuwa tayari kumjibu maswali yote yanayomfadhaisha Ibrahimu kuhusu ahadi alizoahidiwa. Oh, ni maombi yangu katika semina hii, Mungu akakuthibitishie katika moyo wako. Maadamu Yesu yupo, alichinjwa, alikufa, na ahadi zake ili tuzirithi, nimeshakwambia mapema. Yaani semina hii nimemwomba Mungu, Mungu akusaidie yale yote ulio na wasiwasi kuhusu ahadi za Mungu, chochote ambacho una wasiwasi nacho, yaani maisha yako yalivyo shagarabagara, unaona kama mimi ni mtoto wa Mungu, mbona niko katika hali hii, sioni baraka za Mungu, sioni mafanikio, sioni Mungu akinipa mpenyo, hili linanitatiza, hili linanitatiza. Oh, kwa maana hiyo katika semina hii tunayozungumzia damu ya agano ya Yesu Kristo, Bwana akakupe uthibitisho wa jinsi ambavyo ahadi zake ni kweli na amina. Na hicho ndicho ni maombi yangu kweli kabisa. Ibrahimu ana maswali mengi tumeona. Anaanza kujiuliza kuhusu mtoto, anaanza kujiuliza kuhusu nchi, kuhusu mali. Alikuwa ameshapata, mnamfahamu Ibrahimu, alikuwa ameshapata mali, hakuuliza tena. Mambo ya mali hakuuliza, na mambo ya kuwa baraka kwa mataifa achana nayo, watajuana huko huko. Mimi hivi vinavyonihusu Mungu hapana. Hebu tumalizane hapa hasa. Mali nimeshaona. Mungu umeendelea kunibariki katika mali. Tulishajifunza alivyokuwa anaendelea kumbariki. Kadri siku zinavyokwenda anabarikiwa, lakini mtoto bado ni tatizo. Lakini ardhi bado ni shida. Na hayo mambo ambayo alikuwa hajatimia yakamletea wasiwasi Ibrahim. Na ndio maana akajieleza kwa Mungu. Na Mungu baada ya kujieleza, Mungu akathibitisha tena kwa mara nyingine ahadi zake, akazirudia. Akamwambia haya maswali ambayo bado yanakutatiza, akayarudia tena. Lakini akasema ninakwenda kuweka agano na wewe sasa. It is getting serious. Mungu pia alithibitisha kwamba anakwenda kumpa mtoto, anakwenda kumpa ardhi. Unajua kilichomtrigger Mungu ni hiki? Kama umefuatilia hayo mazungumzo, ni Ibrahim kudemand uthibitisho. Mwambie nitajuaje? Fanya jambo nihakikishie. Sasa Mungu katika kumhakikishia anatupa agano. Ngoja niwaambie wanangu, iko hivi, agano la kupitia damu ya Yesu ni uthibitisho wa ahadi zote za urithi ambazo Mungu amekuahidi katika maisha ya sasa na ya milele. Ni wewe. Oh, ndio maana nimesema katika semina hii ninamwomba Mungu, Mungu akupe neema, Mungu akujalie neema ya kutambua na Mungu akujalie neema ya kuyaelewa haya. Kwa hiyo akampa, akaleta wanyama. Tumeshaona wanyama walikuwa ni ndama au ng'ombe watatu, mbuzi watatu na kondoo watatu na hua na njiwa. Na maanake viumbe vitano hapa. Ibrahimu mara moja akajua nini cha kufanya, akakata vipande viwili. Sasa kwa ajili ya hebu naomba mtu anisomee Yeremia, kama kuna mtu anaweza akanisomea au nisome Yeremia ili kufafanua tu hili jambo, na ndio maana nilikwambia ngoja nikufafanulie. Nilishawahi kusoma hili jambo wakati nafundisha habari za Ibrahimu, Lakini ngoja nikufafanulie tu kilichokuwa kinaendelea. Yeremia sura ya 34 mstari wa 18 hadi wa 20. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea hapa. Watu, Yeremia 34 mstari wa 18 hadi wa 20. Watu waliovunja agano langu na ambao hawakutunza masharti ya agano walifanya mbele zangu, nitawafanya kama ndama aliyekatwa vipande viwili. Ngoja nikwambie, agano maana yake ilikuwa ni kwamba, kabla hata sijaendelea, ilikuwa mimi na Jackson tukiamua kuingia agano la damu, tunaweka mnyama. Mnakumbuka niliwafundisha kuhusu viapo. Viapo kati ya pande zote. Wewe utasema maneno na mimi nitasema maneno nitakayoyafanya. Lakini hayo maneno unayasema ukiwa unapita katikati ya vile vipande. Ukikata vipande viwili, ndivyo ilivyokuwa inafanyika agano. Unapita unasema nitafanya hivi, lakini very serious. Ilikuwa inasema kama nisipotimiza nifanywe kama hawa wanyama, manake nife. Unakumbuka sasa hata yale maagano ya kina Esther, ya kina Ruthu, akasema Bwana anifanye hivi na aniue kama sitatimiza. Ndio maana vilikuwa ni viapo, japokuwa vilikuwa havihusishi kuchinja, lakini maana yake ni kwamba this was a serious commitment, kwamba unasema mimi kwa mfano Jackson, wewe kuanzia leo ni ndugu yangu, na katika undugu huu hata kama itatokea wewe umekufa, nitaitunza familia yako mpaka nitakapoondoka hapa duniani. Ndugu zako watakuwa ndugu zangu. Kukitokea lolote baya kwa ndugu zako, nitawajibika. Huku napita kwenye hawa wanyama. Alafu kwa maneno mengine unasema, na wewe unapita, yani wote mnapita, wote, mimi napita na wewe unapita, na wewe unatamka ya kwako. Mimi katika agano hili nitakufanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Halafu kibaya sana au cha hatari ilikuwa ni kwamba kama nitakiuka, nitafanywa kama hawa wanyama, nitakufa, damu yangu itamwagika. Na Bwana awe shahidi. Mnakumbuka kwenye viapo kati ya watu nilisema Mungu anakuwa shahidi na hakimu, na yalikuwa yanatokea hivyo exactly. Hii taarifa hii ni mfalme anaitwa Sedekia. Hizi nilizosoma kwenye Yeremia. Sedekia alikuwa ameingia magano na Waebrania kwamba watatimiza mambo fulani. Nenda kaisome ile sura yote. Sasa Mungu akaona hiki kiapo wamefanya, hawakutimiza na walipita katikati ya wanyama. Sasa ndio sasa anamwambia, hebu nimalizie hii mistari. Anasema viongozi, ngoja nianzie mstari wa 18 tena. Watu waliovunja agano langu na ambao hawakutunza masharti ya agano walilofanya mbele zangu, walifanya mbele zangu, hawa walifanya maagano hawa watu mbele zangu. Anasema nitawafanya kama ndama waliyemkata vipande viwili, kisha wakatembea kati ya vile vipande vya huyo ndama. Mnaelewa sasa concept? Anasema viongozi wa Yuda na Yerusalemu, maafisa wa mahakama, makuhani na watu wote wa nchi waliopita kati ya vile vipande vya ndama, nitawatia mikononi mwa adui zao wanaotafuta uhai wao. Maiti zao zitakuwa chakula cha ndege wa angani na wanyama wa nchi. Hii ilikuwa ni maagano ya watu wanadamu. Mungu anasema nimesikia, nilisikia kile kiapo chenu. Kwa hiyo ndio maana Mungu ukimweka kwa shahidi, hey, jamani, ndio maana ninawaambia viapo, na ndio maana Yesu akaonya sana mambo ya viapo. Na siku nikawaambia mnatoaga mpaka nadhiri kwa Mungu. Oh Mungu, nikifanya hivi nitakufanyia hivi. Haitoki mpaka uitimize. Oh, na Mungu akusaidie. Nasema kiala kutule. Mungu akusaidie.
Kwa yale ambayo ulilopoka ropoka tu ukasema aha, nilikuwa nimevuviwa. Sasa Mungu na Ibrahimu wakamalizana kwa kuweka agano. Anasema sasa hayo mashakashaka yako na umeomba uthibitisho, utajuaje? Tunaingia agano au mkataba, na Mungu pekee akaweka sahihi ile agano. Umeona kwamba Mungu pekee ndiye alipita katikati. Unajua nikwambie kitu? Ni Mungu wa rehema. Alijua wanadamu ni vigeugeu. Nikimweka Ibrahimu apite hapa, kesho atanigeuka. Kesho atalala na mjakazi. Si mnajua? Si alilalaga na mjakazi? Hapa ilikuwa bado hajalala na mjakazi. Anasema atakuja kunigeuka, halafu atakufa. Kwa hiyo Mungu kwa rehema na huruma akaamua hilo agano apite yeye. Lakini kama nilivyosema, pia aliyekuwa responsible ni Mungu, kwa sababu alikuwa anataka kuthibitisha ahadi alizomwahidi. Kwa maneno mengine, Mungu alikuwa anasema nisipofanya mimi ndio nife kama wanyama. Sijui kama mnaelewa how serious this thing was. Yani kama, yani hapo mimi ndio inanihakikisha, yani inanichanganya jinsi ambavyo Mungu yuko tayari kunifanyia mambo aliyosema. Yaani mimi kwangu nilikuwa najifunza mpaka ninaogopa, ninatetemeka, nasema wow, Mungu. Ina maana haya ndio alikuja kutokea kwa Yesu. Yaani kumbe Mungu yuko serious kwenye agano. Kitu anachoita agano, Mungu anasema ninakuthibitishia uaminifu wangu. I will do it. Whether you like it or no, whether you believe or no. Nitakufanyia haya niliyosema kwa upande wangu. Mimi ni mwaminifu, na kama sitafanya basi na mimi mwenyewe Mungu ninakula kiapo kwa nafsi yangu. Si mnakumbuka niliwaambia? Mungu anakulaga kiapo kwa nafsi yake. Hakika alimwambia Ibrahimu, hakika nitakufanyia. Hakika nitakubariki. Biblia inasema akala kiapo kwa nafsi yake mwenyewe, kwa sababu hapakuwepo na mkuu kuliko yeye. Sasa anasema kwa nafsi yangu ninaapa, hata mimi nipotee, msio na Mungu tena. Sasa bado na doubt ya ahadi za Mungu. Oh, mimi nataka nikuaminishe tu katika jioni ya leo kwamba Mungu yuko serious na ahadi zake. Yaani yuko serious kwa kiwango hicho. Akamwambia Ibrahimu, uzao nitakupa na nchi nitakupa, lakini hawa jamaa watakwenda miaka 400. Amempa maelezo. Sasa hebu nimalizie vitu vya muhimu. Ninapomalizia katika hii kitu, vitu vya muhimu vya kujifunza ambavyo ulikuwa unasinzia, sikiliza vizuri na ndio tunamaliza. Yaani nakupa vitu vya muhimu, take home message katika hili, katika ujumbe wa leo kuhusu agano la Mungu na Ibrahim. Namba 1, Mungu ni mwaminifu katika ahadi alizoziweka. Huzithibitisha na kuzitimiza ahadi zote katika agano. Mungu ni mwaminifu. Yaani kikubwa ambacho utoke nacho ni Mungu ni mwaminifu katika agano. Na hata tunapotafakari kuhusu agano letu jipya kupitia Yesu Kristo, muone Mungu ni mwaminifu kwa yote aliyoahidi. Akisema katika Yesu nimekubariki, ni kweli amekubariki. Ni wewe tu akili zako. Sasa Mungu hatatoa tena sadaka nyingine, hatatoa dhabihu nyingine. Unfortunately hatatoa, hamna dhabihu nyingine tena itakayotoka. Alishamaliza, amemaliza. Yeye kwake alishamaliza. Sasa wewe ndio kitu cha pili nitakwambia, lakini hebu tuangalie uaminifu wa Mungu. Ule mstari wa 5 katika hizi habari ambazo tumezisoma zile za Mwanzo 15. Hapa Mwanzo 15 mstari ule wa 5 inatuthibitishia jinsi ambavyo Mungu wetu ni so faithful. Akamwambia, akamtoa nje na kusema, tazama juu kuelekea mbinguni na hesabu nyota, kama hakika utaweza kuzihesabu. Ndipo akamwambia, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa, asema Bwana wa majeshi.
Abraham kuhusu watoto, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Mungu wetu anasemaje katika Agano Jipya? Anasema Mungu ambaye mmeitwa naye, kama alivyomuita Ibrahimu. Mungu alimuita Ibrahimu. Mungu ambaye mmeitwa naye ili muwe na ushirika, muwe na mahusiano na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu, ni mwaminifu. If you want to doubt God, kama unataka kumwonea mashaka Mungu, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na hii kuingia akilini, na moja ya vitu ambavyo tutembee nazo kwa leo utoke navyo ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Nimalizie na Waebrania 10. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 23. Inasema tushike kwa uthabiti lile tumaini la ukiri wetu bila kuyumbayumba. Na wewe ulichokikiri, hilo tumaini ulilokuwa nalo wakati unamwamini Kristo, unakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo ungamo ulilofanya, tushike kwa uthabiti lile tumaini la ukiri wetu bila kuyumbayumba, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Jioni ya leo nipo kukutoa mashaka kuhusu uaminifu wa Mungu. Kwa upande wake yeye ni mwaminifu. Tutajifunza kuhusu Yesu Kristo, nafikiri kuanzia Ijumaa nitakuwa nazungumza. Lakini elewa tu, hii ilikuwa inaweka msingi. Hili la Ibrahim lilikuwa linaweka msingi katika wale wanaomwamini. Sasa nakuleta kwenye wajibu au kwenye jambo la pili. Wajibu wetu mkuu katika agano ni kumwamini Mungu. Cha kwanza, yeye ni mwaminifu. Cha pili, wajibu wako, jukumu lako katika hili agano ambalo tutaendelea kujifunza la Yesu Kristo ni kumwamini Mungu na ahadi zake. Na ukifanya hivyo anakuhesabia haki, kwa maana unastahili kupewa. Mstari wa 6 katika ile Mwanzo 15 mstari wa 6, nilisema nitarudi hapo ili nikufundishe kitu. Mstari wa 6, Abraham akamwamini Bwana, naye kwake hili likahesabiwa kuwa haki. He was justified by faith. Na hii ilikuwa ni msingi mzuri sana kwa imani katika Kristo. Nilishawasomea katika Wagalatia, anasema wale wenye imani ndio wana wa Ibrahimu. Hii ilikuwa inaweka msingi, basis, kwa yale yatakayotokea kwa Yesu. Kwamba kama Ibrahimu alivyomwamini, hapa hata sheria haikuwepo wapendwa. Unafikiri ilikuwepo usiue, usizini, haikuwepo. Yaani hayakuwepo mambo ya sheria. Ibrahimu hata kabla ya sheria alimwamini Yesu. Na ndio maana alimwamini Mungu. Na ndio maana imani yetu kwa Yesu inalinganishwa na Ibrahimu alivyomwamini Mungu. Na hapa ninataka tu kukuambia hivi, wajibu wako mkubwa ni kumwamini. Ibrahimu alichagua kumwamini Mungu na kuamini ahadi za Mungu, naye akahesabiwa haki. Sasa na wewe, Waebrania 11 mstari wa 6. Oh, Mungu wa Israeli, Mungu tusaidie kwa kweli, Mungu atusaidie. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6 pia anasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na ya kuwa huwapa thawabu wale wanaomtafuta kwa bidii. How many times have you doubted God? Mara ngapi umeshamdoubt Mungu? Yaani katika we pilika pilika zako za maisha. Unajua kitu ambacho Wakristo, ngoja niwaambie wapendwa kweli kabisa. Sio kwamba Mungu hataki kutupa.
Ila pasipo imani humpendezi Mungu. No way. The only thing that justifies you is your faith. Umwambia Mungu, hata katika hili, hili nalo litapita. Ninaweka tumaini kwako. Ninapitia kibano saa hizi, lakini Mungu ninakuamini litakwenda kutoka hili. Kwa muktadha wa kwamba mimi ni mtoto wako, mimi nimeamini agano kupitia Yesu, hili litatoka, nitatoboa. Jamani, huwa nawapa shuhuda. Mimi moja ya kitu kilinitoa katika kutoboa kimaisha tu, sio kwamba sikuwa sawa na vijana wengine, walikuwepo na wapendwa. Moja ya kitu nakikumbuka sana, wakati mimi nafanya kazi hapa Mbeya, nimeanza kazi hapa kama daktari, mshahara wangu nishawaambia nianza na 10,000. Asante Yusta kwa kunitia moyo. Lakini moja ya kitu ambacho nilijiapiza kweli kabisa, nilijiapiza mimi. Sasa sijui wewe, nikamwambia Mungu, zikajitokeza fursa za ndio zimeanza vioski. Unafahamu vioski? Vioski zile kliniki za private. Tulikuwa tunaita vioski. Hapa ndio vimeanza kliniki hivi vya private. Wote hata wapendwa nilikuwa nao. Na kweli, na sio dhambi. Walikuwa wakitoka saa 8, saa 9 wanaenda kwenye kliniki wanakaa mpaka saa 3, saa 10 kila siku daily. Sasa mimi na macommitment yangu kwa Mungu, nikasema Jumatatu mimi nilikuwa mlezi wa vijana. Jumatatu on and off huwa nakwenda kuwaona vijana. Jumanne ndio siseme ni siku ya wanaume na wanawake, na mimi nilikuwa kiongozi wa wanaume. Unfortunately or fortunately, nilikuwa kiongozi wa wanaume. Nilikuwa makamu mwenyekiti. Jumatano kuna ibada. Alhamisi mimi nilikuwa ni mwanakwaya, mwenyekiti wa kwaya, nimecheza kwaya kweli, yani nilizicheza step, yani nani Josephine huchezi kama mimi wewe. Nilikuwa nacheza, wewe unajua? Wewe unajua vizuri. I see, nilikuwa napiga step. Hey, Mordekai, nikavaa na gunia. Yaani tuna rekodi kabisa katikati ya jiji la Arusha, nikavaa gunia kama Mordekai. Nikajipaka majivu. Jamani, mambo haya mambo. Ipo rekodi mpaka leo ukitafuta, mimi nayo. Itafuteni Mordekai Myahudi ali, yani very committed na kwaya yangu mimi. Mimi ndio mwenyekiti. Juma Alhamisi lazima niwepo. Si mnajua? Wewe nimekupa mwenyekiti, wewe utakwepa. Ndio hivyo sasa. Ijumaa Alhamisi hapo. Ijumaa ibada ya maombi. Sasa niache kumwomba Mungu? No, haiwezekani. Jumamosi tunarudi tena kwenye kwaya. Mungu wa Israeli. Nikasema hii ratiba yangu Jumapili, alafu sisi tulikuwa na ibada mpaka asubuhi na jioni. Sio hizi za lele mama hizi nyewe tukiwaambia tu asubuhi yenyewe unakuja saa 5. Yaani kwanza lazima nifike kuandaa madhabahu. Mimi kwanza ni mzee wa kanisa, alafu ni mwenyekiti wa kwaya. Na ibada tunazo ya Kiingereza na ya Kiswahili. Zote saa 1 niko kanisani. Waulize, mimi mwenyewe nilikuwa napiga biti, hamna kuimba, ukichelewa dakika 15 walikuwa wanakimbizana kama wanakwenda kwa jamaa fulani alikuwa kwenye dini yake walikuwa wanakimbizana, sitaki kumsema. Sasa ndio hivyo sasa. Mimi nilipotafakari yote hayo nikasema hivi, nikianza kuwa na kwenda kwenye vioski, ina maana ratiba ya Mungu ndio bye bye. Nikamwambia Mungu kwenye maombi yangu binafsi, naomba niwe mlokole wa kwanza kuwa maskini kwa sababu nimekutegemea wewe. Baba, siendi, hata jina langu halipo. Nenda kwenye vioski vyote hapa mjini. Nenda. Wakati hata hospitali yako ndio zimeanza kesi ilikuwepo. Watu walikuwa naenda. Na walinunua mpaka Mark 2, enzi hizo ilikuwa Mark 2, ukiwa na Mark 2 yani huko vizuri mjini hapa. Na mimi nikaja kununua ID kwa neema ya Bwana. Mungu. Nikaja kununua nini inaitwa Karina ID. Sikununua hata Mark 2. Mungu anisaidie. Anyway, lakini point yangu ni hii. Katika maombi yangu Nikamwambia Mungu, tuelewane mimi na wewe. Nimesikia habari zako, nataka nikuone kwa macho. Kwa habari ya ahadi ulizoahidi kunibariki, naomba hivi, kama hutanibariki, niko tayari kuwa mlokole nitakayekufa maskini. That was my commitment. Unajua kilichotokea? Miezi mitatu tu baadaye ninatafutwa kwenye mradi wa ukimwi. Mnajua historia ya mimi na ukimwi, mnafahamu, mnaijua. Na hata hiyo ilitaka kunichanganya. Mimi nikasema hii ni baraka au laana? Muulizeni huyu hapa. Nikamwambia mke wangu nenda kaombe. Eti wameniomba eti mimi nikawe mratibu wa ukimwi. Yaani hata kulitaja tu eti inaonekana kama shida. Nikamwambia mama nenda kaombe. Mimi najua kwangu no. Yaani huyu hapa Yusta muulizeni. Mimi nilimwambia hata hiyo ofa imekuja, watu wamenitafuta wenyewe. Nikasema no, siendi. Ila kwa shahidi ya vinywa vya watu wawili au watatu neno huthibitika. Nikamwambia Yusta omba. Mimi siombi, omba. Utakacho Mungu atakachokuambia niambie. Nikaenda kwa mchungaji wangu nikamwambia mzee, omba. Nimeitwa kwenye nafasi huku, wala sijaitafuta mimi. Hebu omba atakachokuambia Bwana. Siku anakuja kunirudia, nikamwambia Yusta, Mungu anasemaje? Najisikia kama amani hivi. Kuna tweet, nafikiri alishindwa kuniambia tweet tu. Yaani najisikia amani huko moyoni. Nikamwambia okay. Nikaenda kwa mchungaji, mchungaji vipi? Akasema najisikia amani ila wajue kwamba umeokoka. Yeye akanipa masharti. Ukifika kule anambia hiyo tu. Mimi kujua mlokole, mimi sina shida. Nikifika tu bwana, I'm a born again Christian. Thank you. Hata kwa Mjerumani namwambia, oh, what is born again Christian? Naambia wewe uta hivyo hivyo mtaelewana hivyo hivyo pole pole. Wewe si ndio unajifichaga ukienda mahali ili wasikujue kwamba mlokole. Sasa kuanzia hapo historia imeandikwa. Yaani kawa bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua mpaka na rais marehemu anakuja kusema kuna katoto kule kanafanya mambo ya ukimwi ukimwi. Hebu kaleteni huku kamalizie malizie maisha huku ya utumishi wa umma. Si ndio hilo na alleviate hilo hapo? Si ndio kwa nimelichukua? Sasa Mungu anipe nini? Wewe una mpango wa kulimiliki hilo? Hata mimi sikuwa na mpango. Unafikiri hata nilikuwa na mpango? Nilikuwa najua. Vingine unajua ni Mungu kukubariki. Mimi jamani tu tunasemaga ukweli. Niwaambie leo mimi nawaambia ukweli. Maagano, maagano. Kwenye agano sisi wajibu wetu ni kumwamini Mungu. Alichosema atafanya. Na kama ukimfikia hapo msubiri. Hata kama itachukua miaka 10, wewe subiri. Ikichukua miaka 5, 6 umebarikiwa, wewe subiri. Wewe puyanga tu nenda. Hakuna namna atakuacha. By the way, hata sasa hivi na commitment yangu kwa Mungu. Kitaeleweka tu, mtakuja kuona. Si nyie mnafikiri mimi ni hapa tu mchungaji ajage tu hapa afike sijui saa 11, saa 12. Nyie nioneni hivi hivi. Na mimi na macommitment yangu hata sasa hivi na macommitment yangu na Mungu nimeshamwambia kuna vitu sikwambii. Vikija kutokea tu nakwambia hili hapa na hili hapa. Maana utasema hey, sasa huyu mzee sasa anataka kutucharura hapa. Sikucharuri, na wewe fanya commitment zako kwa Mungu. Semina hii hebu mwambie tu Mungu katika agano naomba usimame, mwambie katika mambo ya agano haya, katika swala la agano mimi Bwana nimechagua kukuamini wewe. Pamoja na kwamba mambo yanaweza kagoma, akili zikagoma, watu wakashangaa, watu wakaniona mimi ni kichaa, lakini Bwana nimechagua kukuamini wewe. Mwambie Ibrahimu akasema nimechagua kukuamini wewe, na ikahesabiwa kwake kwamba ni haki, na Mungu akathibitisha hilo agano akasema sasa nimeweka sealing, nimeweka muhuri kwamba wewe umekubali kunitii na mimi nimejiapiza kwamba nitakubariki. Na namuomba Mungu, hebu shika kifua chako tafadhali, sitaki watu waje hapa mbele, naomba nimuombe Mungu tu maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, Nakuja mbele zako. Kama ukitaka kutamka, tamka tu yoyote ambayo umejifunza katika siku ya leo na kumwambia Mungu mahadi yako, lakini usiweke nadhiri. Kama usiambie Mungu ukifanya nitafanya hivi, utapata shida. Hebu mwambie tu Mungu kwamba niko tayari kufanya hivi, niko tayari kukuamini wewe. Mwambie Mungu yoyote, mwambie Mungu yale ambayo unayapitia. Kama ni changamoto ya kiafya, wewe mwambie Mungu ninajua changamoto naipitia. Kama ni changamoto ya kibiashara, wewe mwambie. Kama ni katika masomo, kama ni katika ndoa, wewe mwambie Mungu. Kama ni katika mahusiano, unataka mchumba, unataka mume, unataka mke, wewe mwambie Mungu. Kama ni katika masomo, masomo yanapinda, masomo hayaeleweki, kama hujatoboa, unaona kama vile mbele kuna giza, unaona kama mambo hayaeleweki, wewe mwambie tu Mungu, Baba, niko tayari kukuamini wewe. Na jioni ya leo mwambie tu Bwana, ninakuamini, nimechagua kukuamini wewe kama Ibrahimu alivyokuamini, nimechagua kukuamini wewe Baba, katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Watu hawa Bwana wamekuja katika semina hii kwa ajili ya matarajio, kwa ajili ya matarajio ya kupokea kutoka kwako. Na kama kuna jambo ambalo leo tumejifunza ni uaminifu wako Bwana, kwamba katika uaminifu wako unaweka agano, na umeshaweka agano jipya kupitia Yesu Kristo ambaye ni mdhamini wa agano jipya. Tena Biblia inasema tuna ahadi bora, ni agano jipya lenye ahadi bora. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya watu wako hawa. Wengine hawajui hata wataamkaje kesho, wengine hawajui katika swala la ajira itakuwaje, wengine hawajui katika huduma zao mambo yatakwendaje. Lakini Baba, katika jioni ya leo nimechagua kuamini pamoja nao, nimechagua kuamini katika pamoja nao. Bwana ukajitokeze, Bwana ukaonekane, Bwana ukatende. Uaminifu wako Bwana ukaonekane katika maisha ya baba huyu, uaminifu wako ukaonekane katika maisha ya mama huyu, katika jina la Yesu. Na chochote ambacho shetani anakiweka njiani kupinga yale ambayo Bwana umeyakusudia, kupinga yale ambayo Bwana umekubali kumuinua, kumbariki, kumtetea, kumpigania. Kama Ibrahimu, ahadi zote zilitimia. Baba, ninakuamini Bwana kwa ajili ya watoto wako jioni ya leo, kwamba Bwana mambo yote yanakwenda kutimia, yale yaliyokuwa yanaonekana magumu, yale yanayowafadhaisha. Wapo waliofadhaika kama Ibrahimu, wapo ambao Bwana wanaona kama vile mambo yanazidi kuharibika, kadri siku zinavyokwenda wanaona mambo yanaendelea kuharibika. Lakini Baba, katika jioni ya leo, Baba, kama ulivyomtokea Ibrahimu na kuthibitisha agano ambalo ulishasema, maneno ambayo ulishamwambia tayari ukayathibitisha, Baba, kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia ahadi bora ambazo zipo katika agano jipya, kupitia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, Baba, ninatamka kubarikiwa kwa watu wako, ninatamka kuinuliwa kwa watu wako, ninatamka kuondolewa kwa magonjwa katika jina la Yesu. Yoyote ambaye anahangaika na magonjwa katika mwili wake, kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Ni ahadi ya uponyaji katikati ya watoto wako. Moja ahadi zako ni uponyaji, maana ulipigwa, ulijeruhiwa, ulitolewa kwa dhabihu Bwana Yesu, ili watoto wako wawe huru, watoto wako wapone. Yoyote anayesumbuliwa na maradhi ya namna yoyote, magonjwa aina yoyote, jioni ya leo ninakemea katika jina la Yesu, yakatoke, maana hayo sio kusudio lako, sio mpango wako. Ukawaponye watoto wako katika jina la Yesu. Yoyote ambaye anahangaika katika akili yake, mawazo yake yana msongo wa mawazo, ana msongo wa mawazo, mwingine amefikia mahali anasonona kwa sababu ya yale anayoyapitia, amechanganyikiwa. Bwana amechanganyikiwa kama Ibrahimu alivyochanganyikiwa, akaona kama mtoto anachelewa, akaona kama ardhi itachelewa, hata pamoja na kwamba ulimwambia itakuwa baada ya miaka 400. Lakini Baba, ninaomba fupisha kwa ajili ya watoto wako walio hapa jioni ya leo, kwamba Bwana, ahadi zako zote ambazo umeziahidi, zile ambazo ana wasiwasi, ninaomba uwasamehe watu wako, watoto wako. Yoyote ambaye ana wasiwasi na ahadi zako, yoyote ambaye ana wasiwasi na ahadi zako, ameshindwa kukuamini wewe, ameingiza mashaka na wasiwasi. Maana Biblia inasema mwenye mashaka asitegemee kupokea kitu kutoka kwa Bwana, maana tunapokosa imani, Bwana unakuwa upendezwi na sisi. Lakini Baba, ninaomba rehema kwa niaba ya watoto wako, uwasamehe, uwarehemu wale ambao wamedauti, wale ambao wameingia mashaka na wasiwasi, Kwa habari ya ahadi zako, Mungu wangu na Baba yangu, naomba uwarehemu, naomba uwasamehe, naomba uwatakase. Na baada ya kufanya hivyo, baada ya utakaso kupitia damu ya Yesu Kristo, Baba ukaachilie baraka sasa, ukafungulie baraka sasa, bomba la baraka likapate kuonekana katika maisha yao, katika kila anachokiamini. Wale walio katika ajira, wapandishe vyeo, waongezee mishahara, waongezee marupurupu katika jina la Yesu. Wale ambao hawajapata ajira, wape ajira Bwana. Wale waliojiajiri wenyewe, wenye biashara, Baba ninaomba kufunguliwa kwa biashara zao, mitego yote ya ibilisi, mipango yote ya shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunampinga ibilisi naye aweze kukimbia. Biblia inasema tumpinge ibilisi aweze kukimbia. Ninampinga katika jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kila alichokipanda. Ninakataa wasiwasi aliyoutengeneza na mazingira ya kutofanikiwa. Mitego aliyoweka inateguliwa sasa katika damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo. Toka ibilisi, toka ibilisi, toka katika biashara hii, toka katika jina la Yesu. Ninakuamuru utoke. Achilia biashara za watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa agano. Tumezaliwa kupitia agano la Yesu Kristo, na ahadi zetu ni bora kuliko ahadi za agano la kale. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea ahadi yako, pokea ahadi zako, pokea katika jina la Yesu, pokea kufunguliwa kwa milango yote iliyofungwa ikafunguliwa sasa katika jina la Yesu. Natamka mafanikio katika kila eneo, every walk of life, katika jina la Yesu. Kila eneo ambalo limehusika, kila eneo ambalo limeharibika, yale yaliyoharibika Bwana ukapate kuyafufua, yale yaliyokufa ukayafufue, yale yaliyoharibika Bwana ukayarejeshe mahali pake sahihi, maana yanawahusu watoto wako. Baba, katika jioni ya leo tumechagua kukuamini, tumechagua kukuamini, tumechagua kukuamini, tumechagua kukuamini. We have chosen to trust you, Lord. Oh, we have decided to trust you. Tumeamua kukuamini kama Ibrahim alivyokuamini Bwana. Hesabia haki watoto wako kwa ajili ya kukuamini wewe Bwana. Yale yote yaliyoharibika ukayarekebishe sasa, yale yote yaliyokufa ukayafufue sasa, yale yote yaliyoibiwa ukayarejeshe sasa. Kila jambo narejesha kila kilichoibiwa na ibilisi, maana Biblia inasema shetani anakuja ili kuharibu, anakuja ili kuua na kuteketeza na kuharibu mabaraka zetu. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele. Yesu alikuja ili tuwe na baraka tele. Katika jina la Yesu ninatamka kurejeshwa miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na nzige na parare. Katika jina la Yesu ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho wa baraka za watu wa Mungu, baraka za watoto wa Mungu hapa THM, katika jina la Yesu. Samehe na kutakasa, hata kama kuna dhambi Baba usamehe, maana Ibrahimu alikuamini kipindi ambacho hata yeye aliingia chaka, hata yeye aliingia wasiwasi, hata yeye aliingia mashaka, hata yeye alizana mjakazi, hata yeye Bwana alishindwa kukuamini vizuri, lakini bado ukalitimiza agano lako, ukalitimiza agano lako, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, ninatamka kutimia kwa agano lako, kutimia kwa ahadi za agano kwa watoto wako katika jina la Yesu. Watu wakalete shuhuda jinsi ambavyo Bwana umewafungua katika matatizo mbalimbali, katika shida mbalimbali, katika mikosi mbalimbali, katika jina la Yesu. Mapepo yote, nguvu za giza, majini, toka katika jina la Yesu. Ninakuamuru toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani unaelewa, ondoka, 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 ondoka. Mashaka na hofu, wala hatujaumbiwa mashaka na hofu, maana tumeumbiwa roho ambayo si ya woga na wasiwasi, lakini tumeumbiwa roho ya ujasiri. Tuna roho ya ujasiri, na ujasiri ni kwamba yote tuliyoyaamini, yote tuliyoahidiwa yanakuwa yetu katika jina la Yesu.
Baraka za rohoni, baraka za nafsi, baraka za mwilini katika jina la Yesu. Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akuinue, Bwana akupe afya, Bwana akupe mawazo mema, Bwana akupe mafanikio katika akili, katika ufahamu, maamuzi yako yakapate kuwa sahihi katika biashara unazofanya, katika kazi unayofanya. Bwana akupe neema ya kuamua kwa busara, kuamua kwa hekima, kwa kutumia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Ninatamka muujiza wako jioni ya leo, pokea muujiza wako katika eneo lolote ambalo haliendi vizuri, katika jina la Yesu, katika maisha yako ninatamka kufunguliwa, natamka kuinuliwa, ninatamka kubarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus.